Yo, naitwa Samuel FM, Samuel. Watu wengi wananifahamu. So, leo ilikuwa ni Jumapili, tarehe 20 mwezi wa 7. Ni siku yangu ya kuzaliwa, kumbukizi. Niliweza kutembelea baadhi ya maeneo kidogo. So, nilikuwa natamani niongee na business owners au wamiliki wa baadhi ya hizi sehemu za starehe, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu nilipita ikiwemo Grand Melia na sehemu nyingine. Sasa kuna baadhi ya sehemu nyingine sio hazina professionalism ya kazi, na natamani sana kuwashauri business owners pindi wanapokuwa wakiweka hawa watu ambao ni wahudumu waweze kuangalia vigezo vingi ikiwemo customer service na baadhi ya vitu vingine. Hii ni mara yangu ya pili kuifahamu Uzunguni City Park kama ni kama restaurant fulani. Pindi naifahamu, the bad luck ni kwamba nilikuwa nina schedule ya meeting fulani, meeting na mtu ambaye nafanya naye kazi, bosi wangu mmoja ambaye nafanya naye kazi, yuko kwenye tourism company. Lakini the bad luck ni kwamba tulipanga tuonane Uzunguni City Park iliyoko juu ya kidogo ya Kibo Palace Hotel, lakini baadaye akaniambia nimechange kwa sababu nilikuwa ndo niko njiani, akaniambia nimechange, kwa hiyo sogea sehemu fulani nyingine. Kwa hiyo nilivyokwenda akaniambia pale alikuwa na mke wake na watoto, akaniambia pale nilivyokwenda huduma kidogo hazijakaa vizuri, hakuna mtu wa kukusikiliza, so nikaamua niondoke zangu. So what I need to tell you guys, leo nilivyo okay, tuendelee. So leo nika kwenye sehemu mojawapo ya kucelebrate my birthday, nikawa niliamua kwenda Grand Melia, na baada ya kutoka Grand Melia nikasema so vibaya kama nikipita Uzunguni City Park. Nikaenda pale nikaagiza, niliagiza almost kitu fulani tu ambacho kinazidi shilingi 10,000, kinazidi shilingi 10,000. Sasa baada ya kuagiza niliagiza na soda, soda nikaletewa, lakini kile kingine nikaambiwa unatakiwa usubiri dakika 40. Nikasubiria, nikasema tu it's okay, so mbaya kwa sababu sina haraka na nini, nitasubiri hizo dakika 40. Nimesubiri dakika 40 na zaidi, ikafika zaidi ya lisaa zima na nusu, na zaidi ya dakika hizo hizo 40 na lisaa zima likapita. Mhudumu anakuja, anapita, anaenda, anapita, wanapita, wanani. Sasa baadaye nikamuita mmoja wapo. Nikaona kuna watu wengine tu wanahudumiwa, nikajiuliza kwamba wanaangalia nini maybe ili wakuhudumie. Wanaangalia labda kama una pesa au kama uko vipi au umekaa vipi, sikujua. Sasa hayo maswali sikuifahamu, nilijiuliza sana. Baadaye nikasema kwa sababu sisi ndo tunalipa pesa na tunatakiwa tupate thamani ya pesa zetu, nikaona it's not bad kama nikiachana tu na hicho kitu ambacho nimeagiza, kwa sababu hakuna anayeniangalia, hakuna anayeniuliza. Kila mtu anakuja anapita anaenda, anapita anaenda, anapita anaenda, anapita anaenda. Kila mtu anakuja anapita anaenda, anapita anaenda, anapita anaenda. So baadaye nikamuita mtu ambaye alinihudumia soda, nikamwambia tu nataka nikulipe pesa yako, lakini nikataka nimpe small scenario ya pale nilivyokaa. Nikamuelezea tangia hii issue ya my friend mmoja, one of my boss alivyokuja akaondokaga. Nikamuelezea pia na mimi kwamba sijawa satisfied. Akaniambia, unajua, kuna baadhi ya vitu ukiagiza vinachukua muda. Nikamwambia sasa hata kama vingechukua muda ningeelekezwa tu, kwani mtu simuelekeze, mwambie jamani tunaomba dakika chache kidogo tunaendelea tutakupa. Kwa sababu nimeshapita maeneo mengi wanasema hivyo, lazima atakuja kuombe kwamba jamani tunaomba muda kidogo tunamalizia tunakuletea, ikiwemo Laveta na baadhi ya maeneo mengine ya hizi sehemu. Nimepita nimeona they having a very very good experience. Lakini sasa pale nikaona tena shida nyingine ya pili, japo sitaki kuisema kwa sababu sipo hapa kumharibia mtu ugali wake. Najua they are my fellow youth, ni vijana wenzangu na wanapambana, kwa hiyo sitaki niwaharibie ugali wao, lakini my request to the owners of hizi restaurant, my request To those business owners, kuweni makini na watu mnao waajiri. Msione labda sijui ni kwamba watu wanakuwa na wateja wengi sana ndo maana wengine hawapewi thamani. Sijui kwa kweli. Yaani siwezi nikaweka comment kwenye hilo, au sijui ni dharau, au sijui ni kuchoka, sijui au nini, lakini be careful kwa sababu mtu biashara sio ya kwake, kukuharibia it is very very easy. Anaweza akasema sio ya kwangu, kwa hata siwezi kuhudumia wateja, kila mteja nitakuwa nabagua au nitakuwa nafanya kitu fulani kwamba nitakuwa sifanyi ile 100% kwa sababu sio biashara yangu, nafanya kazi kwa mtu. So hiyo ni mbaya, itawaharibia nyie sana. Aya, sasa the main point, yule mtu sitaki kumtaja kwa sababu amefanya kitu ambacho for real sio kizuri. Kuna mtu mara ya kwanza alinipokea, alivyonipokea kwa sababu ana umri mtu mzima, nikamuuliza price ya soda. Akaniambia soda ni kiasi fulani, akaniambia ni 1000, nikamwambia it's okay, nileteeni. Nilivyoletea, anayekuja kuchukua pesa ya soda ananiuliza alikwambia shilingi ngapi? Nikamwambia kwani nyie mnauzaje? Akaniambia wewe lipia tu. Na ni kijana huyo, simtaji kwa sababu sitaki kumharibia kazi yake, lakini natamani ajifunze au aache hizi janja janja, kwa sababu business anaharibu business za wengine. So baadaye nikamwambia akaniletee nani ya benki nilipie kwa bank, kwa sababu sija connect hizi mobile payments kwenye simu yangu, kwenye hizi NMB mobile na CRDB mobile. Nikamwambia kaniletee hii mashine ya bank nilipe cash kwa no, nilipe kwa kutumia nini, mashine ya bank. Akaenda akaniletea, akaweka input ya kiasi chake, akaweka 1500, akazidisha. Nikamwambia kwa, akanipa niweke password. Kunipa ni sasa alivyoniwekea ile kiasi 1500, it's very very funny guys. Akaniwekea 1500. Mimi nikachukua ile mashine ya ku nini, badala ya kuweka password nika cancel. Nikamwambia kwa nini soda nimeambiwa shilingi 1000, wewe unasema 1500? Akaanza kuingia upepo, akaogopa. Sasa oh, kumbe jamaa anajua. Akaogopa. Sasa baada ya kuogopa akaniambia tu, ah bro, acha tu basi, usinini, acha tu usiogope. Akakosa amani kabisa. Au usiogope, nenda tu hii nani, acha tu nitaisort, usiogope mwanangu, hii imeisha, nitaisort tu, usilipie, usilipie, usilipie. Nikamwambia ah, okay. Kwanza mara ya kwanza aliniambia kwamba nilivyokuwa namwambia nataka kulipia, akaniambia au kwa sababu uko kwenye bank niwekee kwenye namba yangu ya simu. Nikamwambia hapana, kaniletee mashine nilipie. Akaniambia niletee namba, nipe nini, nifanye kwenye nitumie kwenye namba yangu ya simu. Nikamwambia no, kaniletee mashine ya bank. Akaenda kuleta mashine ya bank, input ndo hivyo ameweka 1500. Kunio, hiyo sio mbaya, sio vibaya, lakini tip haitolewi kwa kumlazimisha mtu au mtu kutokujua. Tip mtu anatoa akiwa anajua kwamba amekupa tip kwa sababu ya huduma nzuri, sio huduma mbaya alafu mtu anatoa tip, no. Sasa na I really mind kwa sababu pesa yangu kumpa mtu isio mbaya, natoa sana, hata even if my followers they know that natoa sana, na share sana, yani natoa sana, almost nimetoa pesa nyingi sana, almost for free, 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 free of charge. Kutoa pesa yangu it's okay, ni sawa, natoa kwa sababu najua pia engagement na watu ambao na engage nao ndo wanaonifanya pia na earn kwa namna moja ama nyingine. Lakini shida ni kwamba naitoa vipi? Siitoi kwa lazima, na siwezi mpa mtu kwa lazima, siwezi kulazimishwa kumpa mtu for any way. Siwezi lazimishwa kumpa mtu, natoa kwa mapendo yangu au mapenzi yangu. So vijana, acheni tamaa, na business owners KUWENI makini sana, kwa sababu watu mnaowaweka huko kwenye biashara zenu, muombeni sana Mungu, kwa sababu huwezi jua anayekuharibia. Unaweza kukuta wanakuharibia au wahudumu wako wanakuharibia, lakini haujui. Kuna mtu mwingine haezi kusema, atakaa kimya, lakini atajua kwamba imekuwa hivi na hivi. Nilimpa hii scenario huyo mtu ambaye alinihudumia akafanya yote, nilimpa hiyo scenario vizuri tu, nikamwambia mlichokifanya sio fair na sitaki tena kula, acha nikale sehemu nyingine, kwa sababu that is bullshit. Na bad luck ni kwamba tu nilienda hapo Sio kwa kupenda, kwa sababu kwenye rooftop ya Gramelia walikuwa wananiambia wanafungua saa 5. Sasa saa 5 hiyo nilikuwa bado haijafika, ilikuwa saa 4. Sasa nikaona ni afadhali, kwa sababu ninajisikia nipate kwanza kitu cha kuanzia, ni afadhali niende pale hapo kwenye hiyo sehemu hiyo Uzunguni City Park. Lakini sasa kwenda, it was so terrible, terrified. I didn't like that. So business owners, na nadhani video hii iwafikie isiwafikie tu, lakini ni iwe sehemu ya sisi sote kujifunza. Guys, mimi ni Summerlane, ni kijana mpambanaji kama hao wengine wanaopambana huko. So sitaki kumharibia huyo mtu ugali wake, kwa sababu najua nikisema hivyo, nikimtaja itakuwa sio vizuri, lakini simtaji. Simtaji, na alinipa hiyo hiyo alioniambia nenda tu usilipe. Nimeondoka, lakini baadaye roho iliuma, nikasema sitaki huduma za bure. Kwa nini nipate huduma ya bure? Kwa nini? Ni kama rushwa hiyo, sikupenda. Lakini nadhani iwe sehemu ya baadhi ya maeneo pia kujifunza, iwe sehemu ya maeneo kujifunza, kwa sababu hiyo sio nzuri kwa kweli. Na simtaji kwa sababu najua anategemewa au anajitegemea, lakini sitamtaja. Ila nadhani nikimkuta pia nitampa onyo kwa mara nyingine, kwa sababu aliniambia pale afu akaondoka kwa mapema. Sikumuona, akakosa amani. Nikamwambia niite yule brother wa kwanza aliniambia kwamba, akaambia yule ameondoka, hayupo tena, hayupo tena. Akapotea, lakini nikajua tu ile ni uongo. Na brother yule ambaye alikuja kunihudumia mara kwanza, alivyomkuta sijamwambia. Nikamwambia tu bro, acha mimi niende. Akaniambia umeshamalizana huko? Nikamwambia yeah, iko everything is okay. Lakini sikutaka kumshtakia kwa sababu najua itakuwa sio vizuri. Lakini tujifunze, iwe sehemu ya sisi kujifunza, kwa sababu hiyo sio customer service. Customer service so hadi tujifunze. Tuwe tuna moyo wa kujua kucare hizi business za watu, kwa sababu mabosi wenu wanapambana, wametafuta pesa, wametengeneza hizo maeneo watu wakapumzike, wakafurahi, lakini nyie mnaharibu, mnaharibu maana ya hayo maeneo. That is not okay. Asanteni na niwatakie Jumapili njema au siku njema.